Kocha mpya wa Simba Queens Charles Mbuzi amefunga mengi kupitia Talent TV, na hii ni mara tu baada ya kujiunga na timu hiyo ambapo Talent tuliweza kufanya naye mahojiano na kuzungumzia mambo mengi sana, na amezungumza mambo mengi kuhusiana na maandalizi ambayo wamejiandaa nayo, akisema kwamba anaenda Ligi ya Mabingwa kushindana sio kushiriki tu na mambo kadha wa kadha. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kwanza alianza kuelezea jinsi viongozi wa Simba walivyoanza mchakato wa yeye kujiunga na Simba Queens hadi akamwaga wino. Anasema mara baada ya mchezo wa fainali dhidi ya Simba Queens, uongozi wa Simba ulipendezwa na uwezo wangu, ambapo meneja Salman Makanya alinipa mwaliko kukutana kuweza kuongea. Nilivutiwa na jinsi walivyoheshimu uwezo wangu na kukubali mahitaji yangu ambayo niliyapendekeza. Tulikubaliana kuwa kama yatatimizwa nitajiunga nao. Ikiwa hivyo na ndiyo maana nipo hapa. Kuhusu mapokezi na wasaidizi waliowakuta siku ya kwanza mazoezini ni pamoja na wachezaji. Nasema leo ndio siku ya kwanza mimi kuwa hapa. Kila kitu niliwaachia wao kiutawala ili na mimi nijifunze jinsi wanavyoendesha shughuli za hapa, na ndipo na mimi niweze kupandikiza yangu kuanzia mazoezini, kuanzia mazoezi yajayo nione vya kuongeza na kupunguza kulingana na falsafa zangu. Nasema nimeona ni walimu wazuri ambao kama tukishirikiana vizuri dhima yetu itatimia na kutimiza lengo letu la kwenda kushindana Morocco na sio tu kushiriki. Kuhusu wachezaji wa Simba Queens aliowakuta mazoezini, anasema wengi nawajua vizuri, nimepata bahati ya kuwafuatilia kwenye mashindano tuliyokuwa tukikutana. Niweke wazi kuwa moja kati ya vitu ambavyo vilinivutia ni nini, sema vilivyonivutia ni aina ya wachezaji waliopo hapa, wana viwango vizuri na naamini wana viwango bora kwenda kushindana Morocco. Nitakachoongeza mimi ni kutumia uzoefu wangu kuwajenga kuwa kitu kimoja kuanzia nje na ndani ya uwanja, na badala ya kuwa mchezaji mmoja mmoja iwe timu kwa maana ya Simba Queens. Aidha, ahadi yangu kwa Simba kwa ujumla ni ushirikiano, kila mtu afanye kwa uwezo wake ili dhima yetu iweze kutimia kwa pamoja, kusaidia Simba Queens kuwa na msimu bora kule Morocco na ligi ya ndani. Kiongozi afanye kwa kiwango chake, mashabiki wafanye kwa kiwango chake, wachezaji wafanye kwa kiwango chao, sisi benchi la ufundi tufanye kwa kiwango chetu pia. Na imani Simba Queens itatimiza malengo yake tukiwa vizuri, alimaliza kocha huyo. Kumbuka Charles ni kocha mwenye wasifu bora chini ya Uganda, kwani amewahi kufundisha timu kubwa kama URA, Vipers na kwenye soka la wanawake ni msimu wake wa kwanza na amebeba ubingwa wa ligi ya ndani na She Corporate, huku akiwasaidia kufika fainali ya CECAFA ambapo walifungwa na Simba Queens. Mimi nahitimisha hapo, sina la ziada. Hii ni Talent TV.